Msingi wa ukuaji wake. Je, wajua kwa mujibu wa tafiti za kimataifa kuhusu malezi, makuzi na Awali ya mtoto, kumpatia malezi bora utotoni ikiwemo elimu kuwezesha kufanya vizuri kimasomo na hatimaye kuja kuwa na kipato bora kitakachosaidia familia na jamii.
Hiyo imekubali?
Eh, kaka vipi wewe?
Wanapaswa kuandikishwa kwenye darasa la awali litakaloandaa
Sio. Basi nani ase nilikuwa nakuandika nia.
Na je, yupo shule za serikali zote zenye darasa awali? Basi nimekukumbusha habari hizi muhimu. Andikishe mtoto wako ampe mwanao
Tangazo limeletwa kwenu na mradi wa Mtoto Kwanza unaotekelezwa na shirika la kwa kushirikiana na mtandao wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto TECDEN pamoja na umoja wa klabu za waandishi wa Tanzania UTPC.
Sasa hivi. Hiyo hapo. Kinachozingua.
Hichi kitage hicho kitage.
Eh.
Kama ndege wa angani, samaki wa majini, nami Mungu
Na mwanga pia uko down kinoma yani.
kando yako, nina furaha na amani.
Sauti.
Na mwanga pia uko down kinoma.
Sauti inachukua hivi. Weka hichi chenye kim.
My birthday. I've been around the world, but never kind of love, such kind of love.
I've been around the world but never seen such kind of love, such kind of love, such kind of love. Oh, baby.
Pamoja na kuwa na banda la maonyesho la shughuli zetu ambalo tumeliweka pale karibu opposite na au mkabara na ofisi ya posta hapo stand ya Moshi. Na katika kuangalia tunajaribu kutoa zile taarifa ambazo bonde linafanya ili wananchi waweze kuelewa kwamba kitu gani bonde linafanya, na kama wana maswali kuweza kubadilishana, kutoa ufafanuzi ili wananchi waweze kuelewa kwa undani zaidi. Labda kwa kifupi ni hivyo vitu ambavyo tunafanya, lakini labda kwa ufafanuzi zaidi ama nitamwachia mwenzangu aweze kutoa ufafanuzi wa kina. Asante.
Karibu sana afisa.
Asante sana. Ikizingatiwa kwamba ni wiki ya bonde la Pangani, tunategemea ni kwamba tunafanya ndani ya siku 7. Kama ni siku 7 ina maana imeanza tarehe 25. Na kama ni 25 na siku ya 7 ni kesho ambayo ni tarehe 1. Tumekuwa na program mbalimbali ambazo tumeweza kuzifanya, lakini tukumbuke kwamba hizi jana kipindi ambacho Mwenge ulikuwa hapa. Kwa tulikuwa na vyanzo mbalimbali ambavyo Mwenge uliweza kutembelea na kukagua, na vyote vilionekana kuwa safi. Kwa hiyo kwa mfano tarehe 25 kwenye miradi yetu. Kwa mfano tulikuwa Njoro ya Blue ambayo ilikuwa tarehe 25. Kwa hiyo Mwenge uliweza kutembelea na kukagua uhifadhi wa vyanzo vya maji. Na jana tulikuwa kwenye chemchemi moja inaitwa Nkwanekoli, iko Arusha, kwa sababu sisi bonde la Pangani linafanya kazi katika mikoa minne kama ambavyo mwakilishi wa mkurugenzi alivyosema. Kwa hiyo programu hii nzima inafanyika kwa bonde zima. Lakini pamoja na hiyo, pamoja na kwa mabanda tutakuwa na kwa leo tutaendelea na uelimishaji, lakini tunaweka mabango katika vyanzo mbalimbali ya makatazo ya shughuli za kibinadamu kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi wasiweze kuzidi zile mita 60 ambazo tunatakiwa kuzihifadhi kisheria. Lakini kwa kesho tuna tukio mahususi ambalo litakuwa maalum kwa ajili ya wadau mbalimbali, ikiwemo vyombo vya habari kwa ajili ya kuhifadhi, ya kusafisha mto Njoro, zoezi ambalo litaanza muda wa saa 3. Programu nyingine ndio kama hii. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha wananchi kupitia chombo cha habari, wadau wetu muhimu kabisa Banana FM, ambao tumekuwa tukishirikiana nanyi kwa muda mrefu sasa. Nafikiri hata shughuli zetu umeshazijua vizuri. Kwa ufupi naweza nikasema hivyo kwamba tunaadhimisha namna hii kuhusu bonde la Pangani siku 7.
Miaka 32. Si ndio? Hebu tupate mafanikio ya bonde la Pangani kwanza.
Kuhusu mafanikio naomba mkurugenzi aweze kutuambia mafanikio ya ndani ya miaka 32 hii. Nini? Nitachipu kidogo.
Ambayo ni muhimu, na katika mafanikio ambayo tutayaeleza ambayo tumeweza kuyafanya ni pamoja na, kwa sababu sisi hizi kazi labda niseme kama nilivyosema zipo tunafanya kwa mujibu wa sheria, lakini kuna malengo ambayo ya kitaifa ambayo nayo tunatakiwa kuyafikia, kwamba tuna malengo ya kitaifa ifikapo mwaka 2025 kwamba maji, upatikanaji wa maji katika vijiji au katika maeneo ya vijijini uwe 85% na upatikanaji wa maji katika maeneo ya mijini uwe 95%. Kwa hayo malengo na sisi tunafanikisha katika kuhakikisha kwamba vyanzo visichafuliwe ili viwepo, ili viweze kutumika na hizo mamlaka au na wasambazaji kama RUWASA ili kufikia malengo ya kitaifa. Lakini nyingine ni kutimiza ilani ya CCM, kwa sababu najua katika ilani ya CCM na imetaja mambo ya katika usimamizi wa rasilimali za maji. Ukienda kwenye sura ya 3 kwenye ibara ya 100 inazungumza mambo ya kwamba upatikanaji wa maji katika maeneo hayo ni wataja vijijini na mijini ili wananchi waweze kupata maji safi na salama.
ndio
Lakini katika kutimiza hayo malengo tuna kazi ambazo tumezifanya ambazo kama nilivyosema, jukumu la kwanza nililosema lile la kufanya tathmini. Ili uweze kufanya tathmini lazima uwe na vipimo. Kwa hiyo katika hii mito niliyoitaja, kwenye mito, kwenye chemchem na mabwawa, tuna vipimo vyetu vya kupima kujua kiasi cha maji kinachopita. Kila siku tunachukua hizo rekodi. Na katika bonde letu la Pangani, katika hiyo mikoa minne niliyoitaja, ambayo inajumuisha kuna wilaya 19 na halmashauri 24. Tuna vituo 335. Kuna vituo vya maji juu ya ardhi, kama nilivyosema mimi ni mtaalamu wa maji juu ya ardhi. Tuna vituo vya 59 ambao vinapima maji kwenye mito.
Yeah.
Na kwenye vituo vya maji chini ya ardhi tuna vituo 110. Lakini hivi tunashirikiana na wenzetu. Sisi kwa upande wa Pangani tuna vituo 11. Vivyo tunashirikiana na chuo cha Nelson Mandela kwa upande wa Arusha wana vituo 24. Na hapa Moshi tunashirikiana na TPC ambao wana vituo 65. Na kwenye hizi manispaa au majiji ya Arusha, Tanga na Moshi wana vituo 10. Kwa hiyo ukijumlisha kwenye maji chini ya ardhi tuna vituo 110 ambavyo vinatusaidia kupata takwimu za maji chini ya ardhi ili tuweze kuyasimamia. Na kwenye kudhibiti ubora tuna vituo 108, kwamba vile vituo vya kuangalia ubora wa maji kwenye mito viko 64 na vinavyoangalia maji kwenye kudhibiti maji taka, kwamba wale watu kama nilivyosema viwanda au mamlaka za maji katika yale maji ambayo maji taka wanatakiwa kuyatibu. Kwa hiyo vituo 4. Kwa hiyo vinatusaidia katika kuhakikisha kwamba ubora wa maji kwenye mito unakuwa salama. Na vile tuna vituo vya hali ya hewa, tuna vituo vya ili kujua hali ya hewa katika bonde tuna vituo 15 na vituo vya mvua 37. Kwa ujumla ndio vinafanya hivyo vituo 335 ambavyo vinatusaidia sasa kujua kwamba maji yetu yako katika kiasi gani, katika wingi gani na katika ubora gani. Na katika ishu ya utunzaji wa vyanzo vya maji tumefanikiwa kuainisha vyanzo vya maji vilivyo katika bonde. Like, kazi ni endelevu mpaka sasa ambapo tumeainisha tuna vyanzo 883, na katika hivyo vyanzo kuna vyanzo ili kuviainisha kuvipata hiyo toto. Katika hivyo 883 vyanzo 80 tumeshaviwekea mipaka ili kuvizuia kwamba vyanzo visiweze kuchafuliwa na shughuli za kibinadamu. Vivyo tumefanya upandaji wa miti zaidi ya miti 190,000 tumeshapanda katika hivyo vyanzo. Na vivyo kuweka mabango, tulisema mabango ya makatazo kuwaelewesha, kuelimisha wananchi wasiweze kuchafua. Kwa hiyo tuna mabango yanayokaribia 389 tumeweka kwenye hivyo vyanzo ili kuweza kufanya kwamba hivi vyanzo viwe endelevu. Na katika utoaji wa vibali tuna kazi ya kugawa maji. Tumefanikiwa kugawa vibali 1524 ambavyo hivyo ni kwa ajili ya matumizi ya maji kwa wananchi pamoja na mamlaka za maji. Na katika shughuli nyingine ya kuimarisha ushiriki wa jamii katika kusimamia rasilimali za maji, tumeweza kuunda jumuiya 24 mpaka sasa katika bonde zima. Hizo jumuiya zinatusaidia katika kuweza kusimamia hivi vyanzo vya maji ili visiweze kuchafuliwa. Pia katika ushiriki wa jamii tunajua kwamba maji ni rasilimali muhimu katika nani. Kwa hiyo kuna kipindi cha kiangazi kunakuwa na uhaba, kwa hiyo mahitaji yanakuwa makubwa kuliko supply au upatikanaji wa maji. Kwa hiyo kuna kuwa na kama migogoro inajitokeza kipindi hiko. Na kazi mojawapo nayo ya bonde ni kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana na jamii kutatua migogoro. Kwa hiyo tumefanikiwa kutatua migogoro ipatayo 58 ambayo imeweza kujitokeza. Na pia katika ushiriki wa jamii tuna Na kwa Mto Lau katika kufukua tumesaidia wananchi wapatao 15,000 ambao walikuwa wana tatizo ya kupata mafuriko kutokana na maji kujaa kutokana na kina cha mito kupungua. Na kazi nyingine ambayo au fanikio lingine ambalo bonde wananchi sasa katika hizi kazi tunazozifanya wanashiriki kwa pamoja ili kuweza kuzifanya ziwe endelevu na kuweza kufikia malengo kama nilivyosema ya upatikanaji wa maji 85% vijijini na 95% mijini. Hiyo ndio kwa ufupi, asante sana.
Sasa kabla Mr. Kapama hujaongezea, nilikuwa nataka nifahamu mnakabiliana vipi na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo Tanzania ni moja ya nchi ambayo ilikumbwa na kadhia hii kabla ya kuanza kwa mvua hizi. Hiyo ni katika kutimiza yale malengo yenu ya 2025, ikiwa na maana kwamba 85% upatikanaji wa maji vijijini na 95% upatikanaji wa maji mijini. Labda tusaidie kwa uchache.
Asante. Labda kwenye hii mabadiliko kama nilivyosema, mabadiliko yanakuwa hizo, unaweza kupata mvua nyingi au ukapata mvua chache, kwamba hiyo kwamba yote ile lile la mvua nyingi kupatikana ndio ile ambayo nimesema kwamba tuna mipango hii, tuna miradi ya kuvuna maji ya mvua ili kuweza kuyahifadhi yasiweze kuleta madhara kwenye jamii. Na vile vile katika hii mito niliyosema kwamba kuna baadhi ya mito imepoteza kina chake kutokana na shughuli za kibinadamu, kuweza kuifukua ili kuweza kupitisha maji yasiweze kuleta madhara kwa wananchi. Lakini kwa upande wa labda kwa kipindi ambacho mvua ni chache, kwamba mahitaji ni makubwa kuliko maji yanayopatikana, tunashirikiana na hizi nilizosema jumuiya katika kujaribu kuratibu matumizi. Sasa kuangalia kwa mfano kuna maeneo unaweza kukuta matumizi yake yanaratibiwa labda kwa kufanya kama tunasema kufanya kama mgao, kwamba kwa muda fulani mpaka muda fulani eneo fulani iweze kupata maji kwa shughuli zake, then baada ya muda kupita tunahamisha eneo kwenda kwenye eneo lingine ili maji hayo yaweze kupatikana kwa jamii nzima. Lakini lingine ambalo kwa mujibu wa hii sheria ambayo nilihitaji hapa iliyofanywa marekebisho, sasa hivi vibali tunavyotoa vinakuwa na au komo kwamba vinatolewa kwa miaka mitano mitano. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia trend ya maji yanayopatikana. Tukiona kama trend ya maji imepungua, kwa hiyo tunaweza tunafanya review ya hivi vibali. Kama mtu tulishamba labda maji lita 2, tukaona maji yamepungua, na tutamuelimisha ili tuweze kupunguza kibali chake kukidhi mahitaji ya maji kwa ajili, kwa sababu maji yanaanzia wewe ulioko juu, kuna mwingine naye anataka pale chini. Kwa hiyo ukiachukua yote, kwa hiyo chini anaweza akakosa. Kwa hiyo ni kujaribu kuelimishana. Na kwa labda kwa fanikio kubwa nilosema kwa upande wa Kilimanjaro, labda kulinganisha au upande wa bonde letu lilipo, wananchi wengi ni waelewa, kwa sababu matumizi ya maji haya yameanza miaka ya nyuma sana, kipindi cha ukoloni. Kwa elimu hii ambayo tumeifanya, wananchi wameelewa na wanaweza kufuatilia yale maelekezo ambayo tunawapatia.
Sasa.
Asante sana.
Asante sana. Mr. Kapama, hapa ulikuwa una jambo nataka kuongeza, naona kidogo kuna namna tutakutilia jambo hapa. Ndio, karibu.
Asante sana. Mwakilishi wa mkurugenzi amesema vizuri sana kuhusu mafanikio na namna tunavyokabili changamoto. Mi nataka kuongelea tu kwenye hili, kuongezea kwenye hili swala la jamii. Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Pangani tunawekeza sana katika kushirikisha jamii.
Nafikiri tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa Maji mara kadhaa amekuwa akisema, kila akiongea anasisitiza kwamba jamii ipo tu, lazima tuishirikishe. Na tukiishirikisha itatuelewa. Kuona sisi pia tunawekeza zaidi katika kuishirikisha jamii. Na ndio maana tuna hizo jumuiya za watumia maji 24 ziko katika maeneo mbalimbali. Tunao majukwaa matano ambayo tumeshaanzisha, lakini pia tunawekeza katika kuelimisha jamii na kuishirikisha katika namna mbalimbali, utatuzi wa migogoro. Tunapotaka kufanya shughuli zetu, labda kuweka alama za mipaka mahali, lazima tufanye vikao vya ushirikishwaji. Tunapotaka kufanya jambo lolote sehemu yoyote, tunaielimisha jamii. Tumeweka mabango mengi ya makatazo kila sehemu ili jamii iweze kujua kwamba Bodi ya Maji Bonde la Pangani hasa inafanya nini. Na ndio maana sasa hivi ukipita kila mto hapo barabarani utakuta kuna bango kwamba mto fulani usifanye shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 na kadhalika. Hicho ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho tunaanza nacho. Lakini eneo lingine ambalo nitaka kuweka mkazo pia, kuna ile jambo la visima. Hivyo unajua kwamba ukitaka kuchimba kisima mahali ni lazima uwe na kibali cha matumizi ya maji.
Oh.
Una taarifa hiyo?
Kwamba iwe na kibali ndo nichimbe. Sasa si mtu mimi nasema ni ardhi, sehemu ya ardhi yangu mimi natoboa jamani. Sasa sehemu ya shamba langu hili hapa ni nyumbani kwangu, nikasema ngoja nitoboe hapa kidogo nipate maji. Na hiyo tena natakiwa nianze masuala ya vibali tena.
Ndio. Unajua kuna wakati watu wanasema kwamba maji ni ya Mungu, kwa nini tena nialipie? Lakini kuna mtu, Mheshimiwa Waziri kuna mara kadhaa amekuwa akisema kwamba maji ni ya Mungu, mabomba ndio ya mzungu, si ndio? Lakini pamoja na hiyo, rasilimali zote za nchi zimekasimiwa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzisimamia. Lakini yeye amekasimu madaraka kwa watendaji wake ili waweze kuzisimamia, ikiwemo rasilimali ya maji chini ya ardhi ambayo imewekewa utaratibu kama maji yalivyo juu ya ardhi kwa ajili ya kuisimamia ili mtu asije akaleta changamoto kama za uchafuzi. Na ndiyo maana tunahitaji kumpa kibali huyu mtu anayetaka kuchimba kisima mahali. Na sio kibali tu, kuna taratibu zake. Kwanza, ili mtu uweze kuchimba lazima ufanyiwe tafiti ya maji chini ya ardhi na kampuni ambayo imesajiliwa na Wizara ya Maji, ambayo inatambuliwa kwamba hii inaweza ikafanya utafiti ambao ni unaoaminika na imethibitishwa. Baada ya kufanya utafiti, mtu yule anatakiwa aje kwetu aombe kibali ili tuweze kujua, kwanza tujihakikishie kampuni iliyomfanyia utafiti je ni halali, lakini pia tafiti iliyofanyika je inaendana na takwimu ambazo sisi tunazifahamu, kwa sababu tuna takwimu za maeneo yote kuhusu maji chini ya ardhi. Baada ya kujiridhisha, tunampatia hicho kibali kwamba nenda kachimbe, lakini unaenda kuchimba na kampuni gani? Ni lazima pia iwe imesajiliwa na Wizara ya Maji. Wizara ya Maji inasajili kwa sababu hizi kampuni zinafanya kazi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo haziwezi kusajiliwa na bonde kwa sababu bonde lina maeneo yake. Kwa sababu mchimbaji anaweza akachimba hapa, kesho utakuta yuko Iringa, kesho kuta yuko Dodoma au sehemu yoyote. Lakini akiwa na kibali kile cha Wizara ya Maji, sisi tunakuwa nacho, tunajua okay, huyu amesajiliwa. Kwa hiyo sasa ili mtu aweze kuchimba ni lazima athibitishwe kwamba kampuni ambayo inaenda kuchimba ni ile ambayo imesajiliwa na Wizara ya Maji, inayochimba katika utaratibu ambao umewekwa. Lakini pia lengo lingine ni kwa ajili ya kucontrol, kwa sababu si unajua ulishawahi kusikia vishoka maeneo mengine hapo. Hata kwenye maji pia kuna vishoka. Unaweza kukutana na kishoka hapa akwambia mimi nitakuchimbia, utapata maji mita labda 100, lakini anakuja na mashine yake anaweka hizo mita 100, asifikishe, akachimba 20, akakuta labda maji kidogo, au mkashindwa kuelewana, akaishia zake. Lakini kama akiwa amesajiliwa ni rahisi kumfuatilia na kuweza kumwajibisha.
Kwa hiyo nikihitaji kuchimba nitafute mtaalam.
Yes.
Na mtaalamu mwenyewe ni wa ofisini kwenu ama wako ambao wako tu private?
Of course, hii sekta imewekwa kwamba private sector inafanya na mabonde nayo yanafanya. Lakini ufanyaji wake haumlazimishi mteja aje ndani ya bonde la Pangani. Inategemea na yeye kwamba ataridhika kwenda kupata hiyo huduma wapi. Lakini kwenye upande wa uchimbaji tunayo RUWASA ndio inafanya uchimbaji. Lakini kwenye upande wa utafiti ndio bodi za maji za mabonde zinafanya. Lakini private sector au makampuni binafsi pia yapo yanafanya hizo shughuli. Ila kwa sharti moja kwamba yawe yamesajiliwa na Wizara ya Maji.
Maji. Sawa, sure, wananikumbusha hapa, ananiambia kuna wadau walikuwa wameomba wapige simu hapa wazungumze mawili matatu.
Basi na sisi tuwape nafasi pia kwenye nambari yetu ya studio ambayo ni ya simu ya 0755006705, 0755006705. Tuko na bodi ya bonde la maji la Pangani ama bodi ya maji bonde la Pangani ambao tuko nao hapa katika wiki hii ambao wanaadhimisha pia ya tangu kuanzishwa kwa bodi hiyo bonde la maji Pangani.
Tunazungumzia miaka 32.
Mbali.
Miaka ya mtu mzima hiyo.
Eti kabisa ya
Mtu mzima kabisa na sana tegemea wajukuu, si ndio?
Kwa maana hiyo kuanzia 92 hivi, 92 kwa 90 ngapi? 91, 92, 91, 91.
92. 91. 91.
91. Sawa. Labda kwenye laini ya simu, habari za asubuhi, unaitwa nani, uko wapi?
Naongea na Nehemia Peter kutoka bonde la Ruvu, wilaya ya Manyara na Ngage, mkoa wa Manyara.
Aise, karibu sana bwana Peter. Karibu sana.
Asante sana. Nilikuwa nataka nimuulize huyo afisa wa masuala ya maji bonde la Pangani kuwa kuna toza tulikuwa tunatozwa huku mashambani
Ndio.
kuhusu masuala ya ulipaji wa nani wanaita water right huku mashambani, eti kwenye shamba, kwenye eka moja unatozwa kuanzia shilingi 60,000.
Okay.
Sasa hili sijajua, maana unakuta ile 60,000 nikiangalia kwa eka moja ni nyingi, lakini unaambiwa kwa kila eka moja unatakiwa ulipie 60,000. Ukiwa na eka nne unalipa 60,000 mara nne. Sasa sijaelewa hili limekaaje.
Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya masuala ya umwagiliaji au?
Sasa huku Ngage huku mashambani kwenye mashamba ya kitunguu, aidha mahindi unalima, kwa hiyo unatozwa, unaambiwa hii ni water right, watu wa Pangani wanatakiwa wapate hizo hela.
Aha. Sawa, sawa.
Sawa.
Sasa nadhani embo utasikia ufafanuzi wake hapa uko vipi?
Sawa.
Sawa sawa. Asante, baki hapo hapo. Simanjiro kuendelea kusikiliza radio pia. Asante.
Asanteni sana.
Asante sana mkubwa. Tutampokea na mwingine alafu ufafanuzi mwingine tena utaendelea kutolewa hapa.
Okay. Ufafanuzi. Wakati inaandikwa hayo ili tupate ufafanuzi, nadhani mwakilishi wa mkurugenzi hapa pamoja na Mr. Kapama msaidie pia kujumuisha na hili kwamba mdau akishachimba kisima kuna gharama nyingine, na utusaidie kwamba kuna sababu ya kuwekewa mita kama watumiaji wengine kwa yule mwenye kisima, na je kama unawekewa mita kwa sababu kama unawekewa mita una sababu ya kulipa bei kama wale watumiaji wengine wa maji? Utusaidie pia kutoa ufafanuzi ili tuweke msawazo hapo kwa wale ambao watakuwa hawajapata uelewa. Tuendelee Frank.
Na simu hapa ni 0755 alafu 006 705, 0755 006 705. Tuzungumze yale ya msingi zaidi. Ukipiga simu hakikisha umejipanga ili tuokoe muda. Muda ni mfupi sana. Habari za asubuhi.
Kaka P.
Habari za asubuhi kaka.
Salama kwema.
Kwema kabisa. Huyu nani kutoka wapi huyu?
Unaongea na bingwa kushona suti za migomba kutoka Morogoro.
Kutoka Morogoro. Karibu sana.
Mimi nilikuwa nawapongeza tu kwa kipindi.
Ndio kaka.
Tupo pamoja.
Asante sana bingwa kushona viatu eh?
Suti za migomba.
Suti za migomba. Asante sana, salimia Morogoro mji kasoro bahari pia tunakupongeza pia kwa kuwa mfuatiliaji mzuri.
Poa poa kaka.
Asante sana. Yeye ameipata elimu yuko Morogoro, lakini yeye akaona sawa tu. Asitoke kapa hivi hivi. Sasa ni cheki na nyingine hapa, namba hiyo ambayo nimekutajia kwenye 0755006705. Kuna mtu hapa anasema kuna mto upo karibu na nyumbani kwetu umekauka miaka mingi, miaka mingi sana, ila anasema ni maeneo ya Lower Road Rombo Mkuu, maeneo ya Lower Road Rombo Mkuu. Je, kuna mchakato wa kugawa maji yaweze kupita kila siku? Maana misimu yote ni maji hamna, labda mvua ikikata hakuna maji tena. Haya, Shadow Boy kaandika hivyo. Sasa tutakuwa mmemwelewa. Yeye kaandika hivyo ujumbe wake mdau huyu hapa. Labda tumsikilize huyu hapa alafu tuende tu kwenye ufafanuzi tumalize. Habari za asubuhi.
Salama.
Nani kutoka wapi?
Unaongea na Mohamed kutoka Ngage Simanjiro.
Haya, bwana Mohamed kutoka Ngage Simanjiro kwa Manyara. Karibu sana.
Mimi kero yangu ni kwamba hili daraja linalounganisha Same na huku Ngage.
Ndio. Sasa hapa tupo na bodi ya maji bonde la Pangani, tuwazungumzia kwanza mabonde ya maji haya.
Sawa.
Asante kutoka Simanjiro pia. Yeye alikuwa amewasilisha lingine, lakini twende hapa kwenye simu nyingine moja tu hapa, alafu tuhitimishe kwa ufafanuzi hapa. Nani huyu katika laini ya simu? Habari za asubuhi, nani kutoka wapi?
Unaongea na Ramadhani Ibrahim kutoka Pasua Majengo Mapya.
Pasua Majengo Mapya, karibu sana bwana Ramadhani.
Bana, hiyo napongeza hilo bonde la Pangani kwa huo mradi wao wanaoshughulikia fresh. Kwa wanasimamia vizuri sana.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa, Ramadhani Ibrahim pande za Pasua Majengo Mapya na kia laini yako.
Haya, asante sana. Haya, sasa afisa, kwa sababu muda wetu ni mchache umeisha, umeisha kweli kweli. Yaani labda pengine kwamba tusemee yale ambayo pengine mdau aliwasilisha hapa, kama muda utaruhusu. Yaani labda ngoja nijaribu simu moja hapa, labda naye ana jambo hapa katika laini simu. Halo. Haya, asante, tunakupa nafasi, umekata simu. Ila kuna mtu anasema mimi ni mwanakijiji wa kijiji cha Kiria, kuna chemchem ipo kijijini kwetu inaitwa Shokoni. Inaitwa Shokoni. Kuna kero ipo huku watu wa Ruwasa ili jamani, ngoja kwanza, watu wa Ruwasa wanakujaga mara kwa mara, wanataka kuyachukua haya maji na sisi hatuna maji ya kutumia kabisa. Sasa hawa Ruwasa kazi yao ni kuwanyang'anya wananchi maji au wanataka tukaishi wapi sisi? Wanatusumbua sana, tumechoka. Sasa hapa ya Ruwasa kwenye hiyo chemchemi ambayo ipo kijiji cha kwao huko, inaitwa Shokoni. Inaitwa Shokoni. Sasa labda pengine afisa, tuanzie katika yule ya mwanzo ambaye alipiga kutoka Simanjiro, ufafanuzi wake pengine.
Asante. Asante ndugu mtangazaji, nashukuru kwa wadau wote ambao wamepiga simu katika ambao wamefuatilia kipindi hiki. Labda kwa kwanza nianze kushukuru kwa sababu kuna wadau wawili wametoa pongezi, naomba niwashukuru kwa pongezi zao, tunazipokea.
Ndio.
Lakini kuhusu kuna huyu mdau wa kwanza ambaye amesema kutoka Ruvu Ngage Simanjiro kuhusu tozo.
Ndio.
Amezungumza mambo ya water right kwamba kwa eka moja wanatozwa shilingi 60,000. Kwa hiyo akiwa labda na eka mbili, kwa hiyo ni mara mbili inazidishwa, ikiwa eka tatu mara tatu. Labda ili kwa kutoa ufafanuzi, ingawa sasa hivi zamani tu kama nilivyosema sheria ya mwaka 74 namba 42 tulikuwa na kitu kinaitwa water right ambao kilikuwa ni kibali ambacho kinatolewa kwa matumizi ya maji. Hiki kibali kilikuwa kina ukomo. Kwa mtu akishapewa kile kibali anatumia miaka yake yote. Lakini kwa baada ya sheria kubadilishwa tukatoka kwenye water right tukawa na hizi tunaita water use permit ambazo zina ukomo wa ile miaka 5 niliyosema. Kwa huyu kama nimuelewa ni mdau ambao yuko kwenye mambo ya umwagiliaji. Umwagiliaji ni sehemu ni kwenye miradi ya umwagiliaji ni wale wadau wetu ambao tunawapa vibali vya kutumia maji. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wanatozana tozo, lakini tozo zao zinakuwa ndani yake kuna mambo ya maji, kuna mambo ya kama kuna uboreshaji wa miundombinu yao, kama kuna mambo ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Kwa hiyo kila mkulima katika hiyo skimu ya umwagiliaji huwa anatozwa kulingana na hekta. Kwa hiyo wakisha collect zile hela zao, wanatenga kiasi cha fedha ambacho kwa ajili ya maji wanatulipa sisi. Kwa hiyo siwezi nikaisemea kwamba hii 60 maana yake ni kwa mujibu wa utaratibu wao kwamba hiyo 60 inakuwa inakava hiyo vitu nilivyovitaja. Naye kuna kuwa na mambo ya maji, kuna mambo ya uboreshaji wa miundombinu. Hasa maeneo ya tukienda huko kama alivyosema maeneo huko ya Same, kama kuna maana Same ni jumze Same na Loa, kuna mtu wa Loa Rombo kwamba kiasi cha mvua kinachopatikana kule ni kiasi kidogo sana kulinganisha na maeneo mengine.
Ndio.
Kuna vidogo kwenye maeneo ya miinuko. Kwa hiyo wanatumia zile pipe, wanaenda kutega maji kule wanatumia, lakini ukitumia lola efficient, wanasema ule ufanisi wa upatikana, kwa sababu tofauti na mtu ambaye anatumia mfereji ambao hauko lined. Kwa hiyo ukitumia lola.
Hapo ndo tunamaliza kabisa. Labda kwa msaada umsaidie Limonge kwa niaba ya wengine. Yeye aliomba kuuliza, je, kwa hao wachimba visima waliosajiliwa au waliopo chini yenu, je,